Okay, swali la kumalizia mzee, tunaweza kumfahamu KP Malo wa Singeli?
Tunaweza tukamfahamu KP Malo wa Singeli. Tunaweza tukamfahamu Malo KP. Sawa sawa. Swali lako ni zuri, yani unifahamu, au sio? Mashabiki zangu na imani kuna mashabiki zangu wapya na kuna mashabiki zangu wa zamani na kuna watu wangu wa support, yani kuna watu mimi wananifahamu yani. Na kuna mwingine ananijua, ananifuatilia, ananijua ni vizuri bwana, 1 2 3. Mimi bwana, cha kwanza mimi ni mtu peace, ni mtu fair na ni mtu unaishi na kila mtu. Na ni mtu namkubali kila mtu. Yani mimi hata kama ukininunia yani utajua wewe yani. Alafu mimi ni mtu wa watu wengi, yani kila siku naongeza watu. Kwa na mimi ni mtu fulani yani kwamba nilotokea Uswazi. Unajua ndugu yangu Uswazi, yani Uswazi kuna vitu vingi. Yani mpaka changamoto za Uswazi uzipite mwanangu, uwe mtu mwenye nidhamu nini, ukutane na watu yani tofauti tofauti inakuwa ni ngumu. Kwa yani in short changamoto za Uswazi tumeziacha, yani tumezipita kutokana tuna nidhamu, tunaishi na watu vizuri. Kwa hiyo mimi ni mkarimu, au sio, nafanya na watu vizuri kazi, kwa nakwambia labda yule bwana hivi na hivi, hamna, wewe kama una kazi yako nini, simu ziite nini, michongo tupeane, mambo yaende, si unajua mambo yafanyike nini. Oh, kwa hiyo tuna vipengele vingi tunahangaika tu mazingira ya kazi. Unajua mazingira ya kazi, si unajua kuna mazingira ya kazi zingine miayusho, au sio, huwezi ukafanya kila kazi ukafanya. Ya, kuna kazi zingine tukae chini ndio tufanye kitu kimoja, si unajua. Na kuna sometimes kuna mtu whether anataka msaada wa collab. Msaada sio labda unipe hela, si unajua kuna ule ufuataji wa mtu tu kwenye simu da. 1 2 3 mwanangu, si unajua ni kwamba yani mtu, si unajua mtu bwana uko unataka kitu chako, mtaka msaada, au sio bwana, lazima kidogo kuna vitu hata mimi mwenyewe katika changamoto zangu wenyewe ile kuna vitu navipitia na kwa mtu kujishusha. Kwa hiyo mimi hata kama hujanipa hela nani unavyokuja, mimi ninavyokupokea unavyokuja, au sio? Tutafanya vitu vingi tu. Kwa hiyo mimi kubwa watu wanijue tu hivyo yani kwamba ni mtu fulani, ni mtu wa watu, mtu unaopenda watu, mtu unaopenda sana mziki na mtu mwenye kipaji cha hali ya juu na mtu na vitu vingi vingi vinakuja nini hivyo yani.